Waandishi wa habari, habari ya muda huu.
Nzuri.
Awali ya yote nipende kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, ambayo tuliwaomba kwa uharaka na mmefika kwa uharaka. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo. Kwanza, awali ya yote tunapenda kutoa sana pole kwa kiongozi mwenzetu, mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, marehemu Bryson Moreli kwa kifo kilichotokea, lakini pia tunatoa pole kwa familia nzima ya wana CCM wilaya ya Momba, wana CCM wote mkoa wa Songwe na wakazi wote wa mji wa Tunduma na majeruhi wote kwa kile ambacho kwa kimetokea jana. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo hapa kutoa tamko kwa yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kwa vijana wa chama, kwa vijana ambao ni wa Chama cha Demokrasia Chadema, kwa wao kukubali kuwa vibaraka na kushiriki katika uhaini wa kuhujumu nchi katika kutaka kuvuruga amani ya nchi hii kupitia uchaguzi mkuu. Nyote ni mashahidi kwa kile kitendo ambacho kimetokea jana. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuambia vijana wa Chama cha Mapinduzi, utulivu huu na amani hii ambayo mpaka muda huu inaendelea ni kwa sababu ya uzalendo, ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa nchi yetu. La sivyo, muda huu unavyozungumza, basi mambo makubwa yangekuwa tayari yameshatokea na maafa makubwa tayari yangekuwa yameshatokea mpaka muda huu. Ndugu waandishi wa habari, niwaombe sana mfikishe taarifa hizi. Tuwaambie upole na uvumilivu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi una kiasi, una kipimo. Tuwaombe vijana wenzetu, vijana wa chama cha Chadema, upole na uvumilivu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umefika kikomo. Kwa tamko hili tunatoa onyo kwa kijana yeyote wa Chadema ambaye kwa namna moja ama nyingine ataendelea kutaka kuwa kibaraka wa mabeberu katika kuhakikisha kupitia uchaguzi huu kama ambavyo wamejipanga kutaka kuvuruga amani ya mji wa Tunduma, kutaka kuvuruga amani ya nchi hii. Ni busara pekee ya Chama cha Mapinduzi, ni busara pekee ya vijana wa Chama cha Mapinduzi na misingi ya malezi ya Chama cha Mapinduzi kwa vijana na makada wake ndiyo ambayo imepelekea mpaka muda huu vijana tumeendelea kuwa wapole, tukiamini kwa sababu tumefunzwa kwamba hatupaswi kuchukua sheria mkononi. Lakini sasa imetosha. Leo tunasema imefika kikomo. Ninapozungumza na nyie muda huu tayari nimeita vijana zaidi ya 800 kutoka wilaya zote, tuko hapa Tunduma. Na nitoe wito kwa jeshi la polisi, kabla hata ujio wa mgombea wao wa kutaka kudhamini, tuliwaambia jeshi la polisi tuna taarifa na ushahidi wa sauti, video pamoja na picha kwa ambaye mgombea ugombea ubunge wa jimbo hili la Tunduma pamoja na madiwani wao na vijana wengine 57. Majina yao tunayo na hao viongozi tunayo, tukawapelekea jeshi la polisi kwamba tumepata taarifa na wamekaa wanazungumza na mpango wao ambao wamepewa na mgombea wao, kwamba cha kwanza wanapopita saizi wao katika uchaguzi huu lengo sio kugombea, lengo ni kuvuruga uchaguzi huu, lengo ni kuleta vitisho na mauaji ili kuvuruga amani ya nchi hii, na sehemu ya kimkakati mojawapo ambayo imepewa ni mji wa Tunduma na mikoa mingine. Tukawapa taarifa hizi tukiwaomba wazifanyie kazi mara moja, lakini haikutokea. Juzi tumewapa taarifa ya maandishi jeshi la polisi hapa kwamba kuna vituo kadhaa kwenye kata kadhaa watu wa Chadema kutokana na kikao kilichopita, kama ambavyo unafahamu, lengo lao sio kushiriki uchaguzi, lengo lao ni kuvuruga na kutumikia maslahi ya mabeberu, kwamba wamepanga kwenda kuleta fujo. Tunaomba ulinzi uwepo. Jambo la ajabu ni kwamba mpaka haya mambo yote yanatokea ni kwamba hakukuwa na jeshi la polisi, hakukuwa na askari maeneo yote haya. Sasa mimi niwaambie vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara kweli kweli. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko vizuri kweli kweli. Au vijana 57 pamoja na viongozi wao wakiongozwa na mgombea wao wa ubunge ambao wamepanga njama hizi na madiwani, Wanaogombea jimbo la hapa kwenye kata za hapa, njama walizopanga za kufanya mauaji, za kujeruhi vijana wa CCM, za kujeruhi wana CCM ili kutimiza matakwa ya mabeberu, tumezibaini na tunazifahamu. Na sisi sasa tunatoa wito kwa jeshi la polisi kwamba vijana tuko imara, na hapa kuna zaidi ya vijana 700 wa mkoa wako hapa Tunduma. Tunataka sasa wachukuliwe hatua watuhumiwa wote ambao majina tumewapelekea, wakiongozwa na mbunge wao pamoja na madiwani, kwa sababu walikaa vikao, ushahidi wa picha, ushahidi wa sauti, ushahidi wa video tunao. Wakamatwe wa watuhumiwa kwa kupanga njama za kuvuruga uchaguzi, kupanga njama za kuwazuru na kuwaua vijana wa CCM na makada wa CCM. Hawa ndio watuhumiwa namba moja. Vijana 57 majina yao tumewapa, pamoja na viongozi pamoja na mgombea ubunge. Tunataka jeshi la polisi tuone namna gani wanaweza kuchukua sheria, namna gani wanaweza kusimamia sheria za nchi. Wakishindwa kufanya hivi, sisi vijana, mimi mwenyekiti wa vijana, tutaongoza kwa saka wa vijana, kwa sababu tunawafahamu kwa majina, tunawafahamu sehemu wanazokaa, tunawafahamu ndugu zao, tunafahamu na wengine sehemu wanazokimbilia. Sasa hatutaki tufike huko, tuchukue sheria mkononi. Hatutaki tufike huko kwa sababu tunafahamu vyombo vya ulinzi na usalama viko makini. Tunataka watuhumiwa ambao wote wapo wafike mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya sheria ichukue mkondo wake. Otherwise tunasema vijana wa Songwe, sisi itakuwa ama zao ama zetu. Na ni vijana wachache tu, vijana 57 tunawafahamu kwa majina na sehemu walikofanya mafunzo. Sisi hao, mimi naagiza vijana 10 10 watadili na hao watu. Tuko zaidi ya 800 vijana hapa. Kwa hiyo kwa vijana 10 10 ni vijana 500 tu, 570. Sasa tuombe jeshi la polisi. Hatutaki kufika huko. Hatutaki tuchukue dhamana waliopewa na kupewa mafunzo kwa weledi ya kusimamia usalama wa raia.